Huyu ni Sheikh Abdul Qadir ambaye kana fil bahri kaasiri, alikuwa katika bahari kama utelezi. Kam min karamati badat linnadhiri, makarama mangapi alidhihiri zama zake. Wa hawarikul adati inda alhadhiri, zama hizo zilidhihiri. Ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Ni shekhe ambaye alitoka kwake akafika mpaka Maka akahiji, akatoka Maka akafika katika kaburi ya Mtume Muhammad, akakaa kwa siku 40 anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika siku 40 Sheikh Abdul Qadir alitoa ubeti akasoma mbele ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema: dhunubi kamauji albahri bal hiya aktharu, madhambi yangu kwako wewe Mtume Muhammad kamauji albahri, kama nini mawimbi ya bahari, bali hiya aktharu, bali madhambi yangu yamezidi kuliko mawimbi ya bahari. Anasema maneno hayo mbele ya kaburi la Mtume, anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mungu, madhambi yangu kama uji bahari, kama nini? Kama mawimbi ya bahari, bali hiya aktharu, bali madhambi yangu yamezidi kuliko mawimbi ya bahari. Nadhani watu tuliokwenda pwani tunajua mawimbi ya bahari ukubwa wake, lakini Sheikh Abdul Qadir akasema madhambi yangu kama mawimbi ya bahari, lakini madhambi yangu bali hiya aktharu, bali yamezidi zaidi kuliko madhambi, kuliko mawimbi ya bahari. Wewe na mimi hata habari unaona madhambi unafanya siku zote, unaona madogo tu, lakini bwana mkubwa yule alikuwa anafanya ucha Mungu, lakini akajikuta na madhambi kuliko mawimbi ya bahari, bali hiya aktharu. Sema ndio nayo kama liljibali shami bal hiya akbaru, madhambi yangu yamekuwa ni makubwa kama milima ya Shamu. Waliokwenda Shamu wanajua milima ya Shamu mikubwa mno, bali yeye Sheikh Abdul Qadir sema bali hiya akbaru, bali madhambi yangu yamezidi kuwa ni makubwa zaidi kuliko milima ya Shamu. Walakinaha inda alkarim, lakini hayo madhambi yote hayo na ukubwa wake, inda alkarimi, kwa mpenzi wake mtu, janahin min albaudhi, kama ubawa wa mbu, bal hiya asghar, madhambi yangu kama ubawa wa mbu, bal hiya asgharu, bali pia madhambi yangu madhambi yangu ni madogo zaidi, yani hiyo ubawa wa mbu ni mdogo zaidi kuliko madhambi yangu. Madhambi yangu yamekuwa makubwa, bali hiya asghar, ni madogo zaidi. Ubawa wa mbu na madhambi yangu kama ubawa wa mbu, lakini bali hiya asghar, ni madhambi yani kwa ni madogo kwa kweli. Anamwambia Mungu hayo yote pamoja, ubawa wa mbu ni mdogo sana na mimi na madhambi makubwa kama mfano wa ubawa wa mbu, lakini pia ubawa wa mbu ni mdogo kuliko madhambi yangu, lakini pia kwa kweli madhambi yangu niliyofanya pia ni madogo kwa kweli ukinisamehe. Tunaelewana eh? Huyo ni Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Ni shekhe ambaye aliishi katika ulimwengu huu akatamkishwa na Allah kwa ilhamu atamke kuwa yeye mguu wake umekanyaga shingo za mawalii wa ulimwengu wote, tukiwatoa wale waliomtangulia, tukiwatoa masahaba wa Mtume. Leo wali mkubwa katika ulimwengu ni Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Sheikh Abdul Qadir wali wake umetoka katika upande wa huko. Sayyidina Ali ndio mkubwa wa mawali wa dunia nzima. Lazima tulitambua hilo. Tusiondoke hapa tukamchukua, maana sisi ni wana Kadiria tunapenda sana kushikashika mambo alafu mengine tukatafsiri vingine. Mkubwa wa mawali wa dunia nzima ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Abdul Qadir yeye ni mkubwa wa mawali kutoka zama zake mpaka zama hizi. Unaona bwana? Akapewa ruhusa kusema mguu wangu umekanyaga shingo za mawali. Mguu wangu umekanyaga shingo za mawali. Aliposema maneno hayo, fata'ata lahu Kullu bisharqin wa gharbin siwa alfardi fauqibahu bilazli, basi fatata lahu, walidhalilika mawali wote wa ulimwengu wote, siwa alfardi, isipokuwa wali mmoja. Fauqiba, alikataa, kwa nini mimi niwe chini ya Abdul Qadir? Fauqiba, akaadhibiwa bilazli, kwa kutengwa. Ni wali gani huyo? Katika nchi ya Asfahani yuko mwanazuoni mmoja, ni wali mmoja akiitwa Sanaani. Sanaani huyu ni wali mkubwa sana katika nchi ya Asfahani. Asfahani. Yeye akasema haiwezekani. Sheikh Abdul Qadir katamka maneno hayo, yuko pale Baghdadi, lakini mawali ikaenea habari zake dunia nzima, mawali wote wakapata habari Sheikh Abdul Qadir ni mkubwa mawali. Lakini bwana mkubwa yule akasema haiwezekani, mimi nitawaliwa na Abdul Qadir Jilani. Akafunga safari na muridi zake kama 600, katoka zake kwenda hija, kakwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika njiani, Mwenyezi Mungu anampambanisha na matatizo. Alipofika njiani akakumbana na mwanamke wa Kiyahudi wa Kinaswara, binti mzuri wa Kinaswara, yeye ana muridi 600. Alipofika njiani akakutana na mwanamke wa Kinaswara, binti wa Kinaswara, akamghilibu shekhe. Shekhe akaghilibika, muridi 600 wote walihama wakamkimbia, walirudi makwao, wakabaki na wanafunzi wawili, mmoja Sheikh Mahmud Maghrabi na mmoja Sheikh Fariduddin Al-Atari. Wao vijana wakabaki kuwa na shekhe wao. Kila anapokwenda wanakwenda naye. Yule mmoja akamwambia mwenzie, Sheikh Mahmud Magharibi akamwambia Sheikh Fariduddin, bwana wewe urudi kule nyumbani Asfahani, ukalee familia ya shekhe. Shekhe wetu anapotea huyu, naudhu billahi min dhalika. Kwa hivyo urudi kule, mimi nibaki na shekhe kumwombea nusra, anapotea huyu. Akatoka yule mmoja akarudi, Sheikh Fariduddin Atari. Sheikh Mahmud al-Maghribi akabaki pale anaongozana na shekhe wake kila anapokwenda. Shekhe alikataa mguu shingo yake ikanyagwe na Sheikh Abdul Qadir. Ndugu zanguni, tutambue si kama yule Sheikh Abdul Qadir alikuwa anakanyaga shingo za maolienzi, hapana. Ile ni heshima tu kusema mko chini yangu basi. Kama Nabiullah Adam alipokwenda pale, fasajadu illa ibilisa aba wastakbara. Sio kama alipokwenda malaika walimsujudia, waliweka paa zao za uso chini ya ardhi, hapana. Walifanya heshima tu ya kufanya hivi. Hawezi kusujudiwa kiumbe, anasujudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walifanya hivi kwa maana na wale mawalii ni kukubali kusema Abdul Qadir yuko juu yetu basi. Lakini yule akasema haiwezekani, siwezi kuweka shingo yangu akaikanyaga Abdul Qadir Jilani. Basi matokeo yake alipokataa, kaongoza msafara wa muridi wake, fika huko mbele wakakutana na huyo mama wa Kikristo, wakapendana, mapenzi yanaanza. Anamwambia sasa, bwana, mimi nyumbani kwetu pana makinda nguruwe, inabidi ubebe bebe asubuhi unapeleka machungani. Anabeba katika shingo lake.
Allahu akbar.
Kakataa shingo yake ki heshima tu kwa iko chini ya Sheikh Abdul Qadir. Sasa shingo yake ikawa anabeba makinda ya nguruwe. Kwenda na nguruwe anachunga asubuhi, anarudisha, anachunga makinda ya nguruwe. Yule binti bado anamperemba peremba, anamfuatizia Sheikh Abdul Qadir, yule Sheikh Asfahani. Sasa bwana, unataka kunioa? Ndio atakuwa sasa sawa, mnachunga vizuri, lakini sasa inabidi tufanye ndoa. Mwambie babangu. Babake ambia kuna shida, huyo ndo tunemtaka. Unajua mtu mcha Mungu mwenye elimu zake ndio anatakiwa zaidi kuliko mtu lofa. Basi sasa tufanyeje? Tutapanga siku aoe. Sheikh Mahmud al-Maghribi anatembea na shekhe wake analia. Kila wakati analia, anamuona shekhe anapotea, analia, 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 analia. Basi matokeo yake siku ile anataka kufungwa ndoa, pameshaandaliwa pale, padri limeshakuja, ndoa ifanyike, gilasi za pombe zishawekwa pale, bwana mkubwa apewe pombe anywe, maana mpaka ulewe kidogo ndio utakaozeshwa vizuri, maana usiwe na haya. Basi ikabidi aozeshwe. Bwana mkubwa akashika glasi ya pombe anataka kuitia mdomoni. Sheikh Mahmud al-Magharibi analia, analia, akasema pale kwa ghadhabu, ya ghauthul adhami Ya ghauthul a'zami adrikina fi kulli hali, ya ghauthul, anasoma kwa ghadhabu. Basi pale pale tu Sayyidina Abdul Qadir yuko katika nchi ya Baghdadi, wali wake ulionekana pale, ilipigwa glasi tupilia mbali huko, hajui nani alitupa glasi ile. Matokeo yake Shekhe Asfahani Sanaani alikurupuka pale mbio, akaona nimeshapotea. Alitoka pale mbio, anarudi Baghdadi mbio mbio, hakuna kulala, hakuna kukesha, anatembea mbio tu, na mwanafunzi anamfuata nyuma, na yule kibinti cha Kiyahudi cha Kinaswara nacho kinamfuata nyuma. Wamekwenda mpaka Baghdadi, akaenda akapiga magoti mbele ya Sheikh Abdul Qadir Jilani, akaleta toba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abdul Qadir akamwambia mwali yule arudishwe nafasi yake wali, shaleta toba kwa Allah, rudishwa nafasi yake wali. Na yule mama wa Kikristo naye akasilimu akawa Muislamu. Hizi ni katika habari au baraka za Sheikh au makarama ya Sheikh Abdul Qadir Jilani. Kwa hivyo nadhani mpaka hapa panatosha. Tumekwenda kwa babu, tumekwenda na mjukuu, panatosha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi hatuwezi tukafika katika kundi la Mtume Muhammad kabla hatujakuwa chini ya makundi ya mashehe zetu. Wenzetu sasa hivi mashehe zao hawawataki, wanataka mashehe wasiotambulikana. Man lam yakun sheikh fa sheikhuhu shaitani, asiyekuwa na shekhe shehe wake ni sheitani. Maneno haya kazungumza wali mmoja mkubwa sana, Sheikh Abu Yazid al-Bastami rahmatullah alayhi, ndio akiwa akisema maneno haya, man lam yakun sheikh fa sheikhuhu shaitani. Huyu ni wali mkubwa sana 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 sana.